Hebu nielezeni, kuna nini leo Babati? Eh? Hofu. Alafu hivi kwa nini mmenileta uchochoroni huu? Eh? Mie nimefanya mikutano mingapi Babati hii? Miaka yote huwa nafanyia pale katikati. Imekuwaje mmekubali tuletwe uchochoroni huu? Na waulizeni nyie mlionitembeza mie na kunileta huku uchochoroni, kwa nini mmekubali tuondoke waliko wananchi tuje tufanyie mikutano huku pembeni ambako watu hawatuoni? Na siku nyingine mkiniita, kama mpango ni wa kunileta hapa, sitakuja. Na umeuliza swali zuri sana. Umeuliza swali zuri sana. Ameuliza hivi, utafanyaje sasa? Siku nyingine mkinialika, sinasema wameuza viwanja, tutafanyia katikati ya barabara. Tutafanyia katikati ya nini? Halafu mapolisi wapige mabomu yao, ili tuulizane kwa nini maeneo ya kufanyia mikutano ya umma, kwa nini maeneo ya kufanyia mikutano ya wananchi yameuzwa, tunalazimika kwenda kufanyia mikutano kuzungumza mambo ya umma uchochoroni. Siku nyingine tutaufanyia katikati ya barabara na magari yatatusubiri tumalize, ndio waendelee na safari zao. Hii imeenda. Kama mkiogopa sitakuja. Watu wengi nchi hii wanataka kusikia habari njema ya ukombozi wao, na watu waoga dunia nzima huwa wanapuuzwa, huwa wanaonewa, huwa wanaumizwa, huwa wananyang'anywa kidogo walichonacho. Kwa ukikubali kuwa mwoga, umekubali kuwa mtumwa wa haya manyang'au. Wanakuambia hivi, ukipiga kelele takuua, au sio? Nani ambaye ataishi milele hapa? Nani ambaye hatakufa? Nani anayejua siku yake? Nani anayejua saa yake? Nani anayejua atafia wapi? Unaogopa nini? Unaogopa nini sasa? Unaogopa kitu gani ambacho tayari unakijua? Kifo ni kifo, na hujui siku wala saa wala wapi. Hujui kama utaliwa na maji, hujui kama utaliwa na simba, hujui kama utaliwa na gari na barabara hizi, hujui kama utakufa kwa risasi. Unaogopa nini? Kwa nini wakubali kuwa mtumwa? Kwa nini wakubali kutumikia waliozaliwa na mwanamke kama wewe na mimi? Nani ambaye hajazaliwa na mwanamke hapa? Nani ambaye hajapanguswa na mwanamke hapa? Nani aliyezaliwa ana nguvu, anajitegemea na mimbari? Nani? Huyo mnene.